Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 21 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 9 hadi aya ya 12. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi aya ya 30. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi aya ya 30. Yesu aliwaelezea wanafunzi wake mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua aya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi nyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa ni kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa. Tunaongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutumia vizuri talanta zetu tulizopewa. Tukiongozwa na wazo la kutumia vizuri talanta tulizopewa, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu ya leo tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, anawaeleza juu ya ufalme wa mbinguni. Ni mwendelezo wa Injili mwinjili Mathayo, ambapo anaelezea ufalme wa mbinguni kwa mifano. Mfano wake wa leo ni mfano wa watumwa mbalimbali waliopewa talanta na bwana wao, ambapo kila mmoja wao alipewa kutokana na uwezo wake. Kumbe mpenzi msikilizaji, Huyu bwana aliyewagawia talanta mbalimbali hawa watu alielewa vizuri uwezo wa kila mtumwa wake, na aliwapa akitambua kwamba wanaweza kutunza kile anachowakabidhi au kile alichowakabidhi. Kumbe huyu yeye alifahamu uwezo wa hawa watumwa wake. Mpenzi msikilizaji, tumesikia habari ya wale watu waliopewa talanta na wakatumia kila mmoja kwa namna yake, lakini wawili wakatumia vizuri na mmoja akaificha, na badala ya kuitumia vizuri ili kuleta faida, yeye alienda akaichimbia chini ya ardhi. Waliotumia vizuri, mpenzi msikilizaji, tunaona wanapata tuzo, na yule ambaye aliichimbia tunamsikia ananyang'anywa hata ile aliyokuwa nayo. Ndivyo hivyo, mpenzi msikilizaji, mimi na wewe, Mungu ametugawia talanta, Mungu ametupa karama mbalimbali hivi kwamba tuweze kuzitumia kwa manufaa ya wenzetu na kwa manufaa yetu sisi wenyewe na kwa manufaa ya jamii yote inayotuzunguka. Tunaalikwa sasa tusiwe kama yule aliyeficha ya kwake akaichimbia akisema kwamba aliitumia kuichimbia chini kwa sababu alijua atamfurahisha mwajiri wake, pasipo kujua kwamba ni kwa manufaa yake yeye mwenyewe pia. Sasa tunaona mwishoni kabisa alinyang'anywa hata ile moja aliyokuwa nayo. Kumbe mpenzi msikilizaji, tunaalikwa kujifunza mimi na wewe, tujifunze basi kuwa kadiri tutumiavyo talanta zetu na karama zetu tulizopewa na Mungu, tuzitumie vizuri. Kama tutambua hilo, tunaweza kupata faida. Faida yake ni nini? Kwamba tutumie wakati tulionao hapa duniani kujitafutia utakatifu, kujitafutia tiketi ya kwenda katika ufalme wa mbinguni. Tunapokuwa hapa duniani, tutumie nafasi zetu tulizopewa, tusali, tujute dhambi zetu, tujiandae vyema, maana ufalme wa mbinguni umewekwa tayari kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino. Yeye pamoja na maisha yake ya mwanzo kuwa ya uovu, alimtambua Mungu na kumrudia Mungu. Kumbe katika kuongoka kwake alivitambua na alitambua karama zake, alitambua talanta zake na alizitumia vizuri, na hata leo ametuachia hazina kubwa ya mafundisho yake. Tumuombe sasa kwa maombezi yake, tuwe na hekima katika matumizi ya kile tulichopewa, huku tukionyesha bidii na hekima katika kuendeleza kile ambacho tumepewa na Mwenyezi Mungu katika kuwasaidia wenzetu zaidi. Hakika tukifanya hivyo, mpenzi msikilizaji, ndicho kitakuwa chanzo cha sisi kubarikiwa na kuaminika zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukizidisha uvivu na kulalamika kama huyu mtumwa wa tatu, hakika ni chanzo cha laana kwetu. Tuombe neema hizo, kila mmoja wetu anyanyuke, afanyie kazi kila ambacho amepewa. Kama ni umepewa sauti ya kuimba, nenda kaimbe. Kama umepewa nafasi ya kuwa mhubiri, nenda kahubiri. Kama umepewa nafasi ya kuwa kiongozi mzuri katika ngazi ya jumuiya au parokia, simama, ongea, tufanye kazi ya Mungu, tusiangalie au kutamani vile vya wenzetu. Ni kama huyu ambaye huyu mtumwa wa tatu anawatamani wenzake, maana walifanya kazi vizuri. Je, sisi tutakuwa wapi? Tutakuwa kama wawili wa kwanza au huyu wa tatu? Tutumie vizuri mali tulizopewa kujitafutia utakatifu katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza. Tafakari hii imetoka na Mifateli Manuel Gembuya, natoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Nawatakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.